Baada ya kusikia kwamba yule bwana yuko Sinza, mimi sikuhangaika naye kwa sababu tayari ni mtu ambaye alikuwa ameshanipotezea. Lakini dadangu akawa ananiambia, Jeni, hauna namna, inabidi umtafute baba huyu mtoto amuone mwanae. Basi nikamwambia nitamtafuta. Hivyo siku moja kuna kipindi nafanya kazi Sinza, kuna sehemu ambayo walikuwa wanashona nguo, walikuwa wanashonaga Wakongo. Nimewazoeaga sana wale Wakongo. Siku hiyo nikaa nimeenda pale, nikaenda kuwasalimia. Wakaniambia umerudi? Nikamwambia eh. Nikamwambia karibu. Nikamwambia lakini nikaa nimekaa kwenye cherehani. Nikamwambia huyo fundi, fundi natamani kujifunza cherehani lakini sina hela ya kulipia. Akaniambia kwa sababu ni wewe, wewe utakuwa unakuja unafanya tu usafi, afu mimi nitakufundisha kushona. Okay. Maana alikuwa anamjua na huyo baba watoto wangu alikuwa anamjua na alikuwa anajua kabisa sisi tuna mahusiano. Basi nikaa nimekaa pale, nikaa najifunza kushona, najifunza, najifunza. Siku moja huyo fundi akawa anaongea kwa mafumbo. Ananiambia, Justine, naona sorry, nimemtamka jina, sorry. Naona boyfriend wako siku hizi ameamua kuwa Muislamu, ana wanawake wawili. Nikamwambia, wanawake wawili kivipi? Akanambia, kwani wewe hujui kwamba una mke mwenzio? Nikamwambia, bye, hayo yaishe. Basi nikaa nimemtafuta yule bwana, nikamuonyesha mtoto wake. Basi maisha yakaendelea. Lakini kumbuka mimi na yule mtu tulikuwa hatujawahi kugombana. Kwa hiyo yani huwezi amini, sikuchukulia kwamba ile kunikimbia nikiwa mjamzito ni shida. Nikaa naamini maybe ni situation tu ilitokea hapo katikati, akashindwa jinsi ya kuihandle, akaamua yani kwa sababu ya kukwepa ile aibu akakimbia. Kwa hiyo bado nilikuwa yani nimebakiza upendo kwenye moyo wangu kwa ajili ya yule mwanaume. Akawa ananiambia ukiwa na shida njoo uchukue hela ya mtoto. Nakumbuka nilichukuaga hela kama mara mbili tu. Mara kwanza alinipa shilingi 15,000, tena siku hiyo nikaenda kununua Pampers kwa sababu mtoto alikuwa anabaki na dadangu. Kwa hiyo dadangu kidogo alikuwa ananiletea ni fujo, sijui mimi siwezi kufua, sijui fanya nini. Basi namwambia wewe, nikamnunulia Pampers zile kwa sababu ya mtoto. Basi kumbe yule bwana hela anayonipa mimi anaitoa kwa huyo mwanamke wake ambaye ndo ninaambiwa sasa ndo mke mwenzangu. Basi sasa huyo ambaye ninaambiwa ndo mke mwenzangu ni rafiki yangu sana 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 sana. Yaani ilikuwa ni rafiki yangu, rafiki yangu kiukweli, yaani ni mtu ambaye nilikuwa naweza nikamueleza mambo yangu mengi. Basi mi nikiwakuta wakiwa wamekaa vile, mi nafikiri ni kwa sababu ya yani nachukulia kwamba yani boyfriend wangu ana ukaribu na rafiki yangu kwa sababu anajua ni rafiki yangu. Na mimi pia naamini kwamba yule rafiki yangu aweze kunichukulia yule mwanaume kwa sababu tayari anajua kumbe kwamba yule ni mwanaume wangu na tayari tulishazaa naye. Kumbe ni vice versa.